Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ya bwana, mimi nasemaga vinu vyanuka. Familia ya star wa mwanamuziki wa Bongo Flava, namzungumzia Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz, imesusia mwaliko wa birthday ya mwanamitindo maarufu hapa nchini Tanzania Hamisa Mobetto, ambaye ni mzazi mwenza wa Diamond. Familia hiyo inadaiwa kususia mwaliko huo ambao ni wa birthday ya mtoto wa Mobetto, namzungumzia Abdul Nasib almaarufu kama Dylan aliyezaa na Diamond, lakini imekuwa busy zaidi na maandalizi ya sherehe ya Tiffah aliyezaa na mjasiriamali Zarina Hassan anaishi huko nchini South Africa. Shamla shamla za sherehe ya Tiffah zimekuwa gumzo kwa takriban majuma matatu sasa, huku familia ya Diamond ikieleza wazi kuwa imejipanga kwenda huko nchini South Africa kushiriki kikamilifu kwenye birthday party hiyo ya Tiffah. Chanzo makini kilieleza kwamba familia ya Diamond imegomea kwenda kabisa kwenye birthday party inayoandaliwa na Mobetto kwa ajili ya Dylan ambaye pia ni mtoto wa Diamond Platnumz, inayotarajiwa kufanyika Agosti 7 mwaka huu, I mean 2018. Kumbuka tu birthday party ya Tiffah ni tarehe 6 Agosti mwaka 2018 na birthday party ya Dylan ni hiyo tarehe 7. So zimepishana siku moja tu. Bwana, unaambiwa familia ya Diamond haitaki kusikia mtu anaitwa Mobetto, maana wampendi. Hivyo licha ya kwamba Dylan amezaliwa mwezi mmoja na Tiffah, lakini wao wako upande mmoja tu wa Tiffah. So I don't know kama wataenda kwa Dylan. Bwana, ni sio mwongeaji sana. We pia unaweza ukaacha maoni yako hapo chini, I mean comment, katika sehemu ya comment, I mean comment section. Mimi naitwa Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young. Bwana, OG sio ze. Niguse sasa Instagram, Facebook, Twitter pia. Mimi natumia jina moja tu la Middle Simba.
Out like that.
No. So should I take them off?
Yeah.
I look like Mama T now.
I was pull it out and put it back and throw it outside, and the bird come eat it.
I should take it out, put it out the side so the bird come eat it.
Yeah, here, come eat it and pull it out and eat it out, Mama. Yeah. The bird eat it and I throw it outside.
You throw it outside.
Yes.
What are you going to get when you do that?
And I throw it outside and I put this one.
Which one?
This one.
This one. You not take them off as well.
Yeah, I can pull it like this, then the bird eats it.
You pull it.
Huh?
You want to pull it. Pardon?
What's this?
What is this?
Yeah, what's this?
This is the hair.
What's this?
The hair, I don't know how to explain it in English, my friend. My English is not good.
Is it the hair?
This is the hair. What is this one called on the chest, Marty? On the chest as well.
Mama? Mommy?
The hair.
Mommy? Then you put this, you cut it out, and you pull it, and you put it back outside.
Oh yeah?
Then the bird eats it. Then
The bird eat it.
yeah.
So you're going to take this to the bird so that they can eat them.
Yeah.
But why?
Because they're going to eat them.
Why can't you cut your hair and give them to the birds?
Huh?
Cut your hair. Go feed the bird.
That bird is going to bite you.
The bird is going to bite me.
Yeah.
I am going to slap it. I will slap it.
Don't slap it in your come here.
They will.
Your fetch you.
Remember when I was kicking the ball?
Huh?
Remember when we were kicking the ball? I will kick them like the ball.
No.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.